Anamkuta huyo ambaye kaona yeye ndo mpenzi wake, kachukua namba. Akifika anaambia karibu mpenzi, karibu mpenzi, ingia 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 haraka, umefika, ndiye mie, ndiye misi wenyewe mie nilokutangaza. Ala, ndio wewe, nilikuwa hatujai kuonana, nimefurahi kukuona. Kumbe vile ulivyo kwenye gazeti kuliko kumbe mumeo huyo anasema hayo, mume wa watu huyo anasema hayo, mtarajiwa kuwa ni mume wa watu huyo. Kama si mume wako oa mwenzio, na kama si wa mwenzio mtarajiwa naye pengine anasema nitakuja kuoa miaka ijayo, lakini kwanza ameingia kwenye bahari ya jambo hili. Anaingia anamkuta mtoto wa kweli kweli wanavyosema wao, lakini ni mtoto wa kitapeli. Anaingia anamkuta, anakwenda anaonyeshwa vikuku, anaonyeshwa sijui vidude gani, kuna pete mpaka chini ya vidole vya miguu. Kidole chenye hichi cha mwisho kilopinda kinahitaji pete, wenyewe kimekaa kama pete. Ajabu watu, kama si uhuni kitu gani? Wapo wanawake wengine wanazivaa nje. Tutawaambia, hatutasita, wasitufanyie mambo haya bwana, wasitufanye malimbukeni wa mapenzi bwana. Kwenye dini ndo kunako mapenzi. Sasa unasema nini? Sema basi, nani ataweza kuonyesha action ya mapenzi kama si kwenye dini? Oh, mwisho wa mapenzi yao wameona ndo sisi hapa tunapendana, mwisho wa mapenzi yao watu wakafanya liwati. Ndo mapenzi gani hayo? Ndo mapenzi gani hayo? Njoo ona kupendazo, mwisho watu wakafanya liwati, liwati. Mapenzi gani hayo? Hayo si mapenzi. Lakini leo watu wanaweka vidole pete kwenye vidole vya miguu, wanaweka pete humo za dhahabu, moto humo, dhahabu, dhahabu tupu, hata kama za mchovyo, lakini mtu anyang'anywe. Si hayo tu, akikunjua kwenye sehemu ya kitovu ndo kazi ilipo. Wanawake mtapitwa, nyeji kazeni, fungeni mkanda. Hukogi mpaka uende hospitali, husugui mguu mpaka uende kwenye shughuli ya dada yako. Huna muda we. Hiyo darasa basi inakwambia wewe msafi, na pengine unaachwa kwa sababu ya uchafu. Mtizame, nitakwambia. Mtu wa nongo, mtu wa koya,